Ni katika mapigano makali kati ya waasi wanaozaniwa kuwa ni ADF na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ndipo wananchi wameokolewa katika mauaji yaliyokuwa yamepangwa na waasi hao kwa saa za mchana katika mji mdogo wa Mwenda unaopatikana katika sekta hii ya Rwenzori.
Sasa tuko katika eneo la Mwenda ambako jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF ambao wameingia kwa saa za mchana katika mji huu, na unavyosikiliza ni kwamba hii ni mirindimo na milio ya risasi mbalimbali kutoka kwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kila sehemu, lakini wamehakikisha kwamba wanalinda wananchi ambao wako mjini, na ndio kwa sasa kambi hizi ambazo unazoziona hapa zinazingira mji na wanaendelea kupambana na waasi ambao wanakimbia huku kwenye misitu ambako ni vigumu sisi kuweza kupeleka kamera yetu kwa sababu risasi sasa zinaendelea.
Naishi ndani ya vita, tunakumbwa ndani ya vita, na wakati unapofika hapo unaona nyumba zinabakia ukiwa, watu wamekimbia, ni kwa sababu ya kuogopa vita ya ADF NALU, wale wanaotusambaza mchana na usiku ndani ya mashamba yetu. Inafikia hatua tunatoka kwenye migine tunaenda teseka, ni kwa ajili ya vita ile ya wahuni wa ADF NALU.
Kiongozi wa sekta ya Rwenzori akiomba serikali ya Kinshasa kusaidia jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linalopambana kwa muda mrefu na waasi wa ADF katika misitu ya Beni.
Government yetu wafanye namna yote salama irudi, na ile salama itarudi kupitia jeshi. Na jeshi nafaa nini? Jeshi nafaa inakuwa na vifaa vya kupiga vita.
Hapa tuko katika kijiji cha Mwenda kinachopatikana katika sekta ya Rwenzori ambako jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limezima mauaji yaliyopangwa na kutekelezwa na waasi wa ADF. Jeshi la Kongo limewalinda wananchi wakiwemo watoto pamoja na wanawake. Hii baada ya mapambano makali yaliyojiri kwa saa za mchana hadi jioni Alhamisi.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni Sed Pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, Sed Up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali. Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.